Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Ni mechi ya pili sasa kwa Young Africans baada ya mechi ya kwanza ndani ya Azam Complex Chamanzi kushinda goli 5. Ni ushindi mnono kwa mechi yake ya kwanza. Sasa leo tena Young Africans wamerudi dimbani kwa kukutana na mafande hawa wa JKT wapiga gwaride. Kikosi cha Yanga kimeshaingia uwanjani kwa ajili ya kufanya kupasha misuli moto, lakini halikadhalika kikosi cha JKT nacho kimeshaingia uwanjani kwa ajili ya kupasha misuli moto katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi. Kikosi cha Yanga kwa siku ya leo kitaanza na kipa kabisa Diarra, Yao Kouassi, Kibabage, Job, Baka, Aucho, Musonda, Mudathiri, Konkoni na Max Mpia Nzengeli, huku Aziz Ki naye akianza katika kikosi kile cha kwanza ndani ya Azam Complex Chamanzi. Lakini sabu yetu bado tuna Metacha Lomalisa, Mwamnyeto kama kawaida, mechi ya pili sasa mfululizo, Mauya, Mkude, Shwaboy, Faridi, bado Nankane na Mzize wakianzia benchi ndani ya viwanja hivyo vya Azam Complex Chamanzi. Lakini kikosi cha JKT na wenyewe wataanza na John Mwamba, John Mwanda, Martin Kigi, David Bryson, Wema Sadoki, Edison Katanga, Hasani Maulidi, Sixta Sabilo, kama kawaida Mwamba huyu Sixta Sabilo, Maka Edward, Edward Songo, Hasani Dilunga na Jimu Magulu na wakianza katika kikosi cha kwanza katika viwanja hivi vya Azam Complex Chamanzi kuminyana na Young Africans siku ya leo majira ya saa 1. Lakini sabu ya JKT ni Ismaili Nakapa, Siraji Juma, Nurdin Mohamedi, George Wawa, Hasani Kapalata, Saidi Hamisi, Daniel Lyanga, Ismail Aziz na Elias Ashley wakiwa wapo sabu wakitarajia kuingia. Mabadiliko yatafanyika dhidi ya kocha wao ambaye atafanya mabadiliko Malale 50 ndiyo ambaye ni kocha wa JKT, lakini huku Young Africans wakiongozwa na huyu Gamond, mtaalam Gamond. Yanga wakiwa na kikosi ambacho kinaaminika sana, huku mashabiki wakiwa wamejazana kwa wingi kuja kuangalia mpira biriani, mpira mzuri, mpira wa chini mwenye uwezo mkali ambao unavutia na kupendeza. Kila shabiki mpenzi wa mpira anatamani kuona sasa hivi mchezo wa Young Africans unapokuwa dimani. Hivi ni viwanja vya Azam Complex Chamanzi, tunakuwa tayari kwa ajili ya kusubiri mtanange uanze rasmi ndani ya viwanja hivi vya Azam Complex. Tuone kama Young watafurukuta dhidi ya JKT. Wanajeshi hawa wapiga gwaride, tuone watawasambaza Young Africans au Yanga itaendelea kuwa chini ya Simba. Leo ndio Young itapata picha kamili ya ligi inavyoenda, kama wataenda juu au bado Simba itakuwa juu. Mwani mistake, Simba itaendelea kuwa juu.